Miaka 59 ya Muungano, umoja na mshikamano ndio nguzo ya kukuza uchumi wetu.
Sisi wazee wa kipindi hiki tumeona mambo mengi tunapolinganisha tangu tujitawale. Nchi yetu sasa hivi imefika mahali pazuri. Kipindi cha muungano unaanza, kwa kweli nchi hii iliongozwa na asisi wetu wa kwanza Rais Nyerere pamoja na Karume. Shule za zamani tulikuwa tukisoma tunaenda mpaka darasa, wanasoma darasa la saba, wengi walikuwa wanakomea darasa la saba, lakini sasa hivi viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunawashukuru sana, kwa sababu wako pamoja na vijana wetu wa Tanzania, kwa sababu serikali imeruhusu watu kusoma kuanzia darasa la kwanza, wanamaliza primary school yote, wanaenda sekondari, wanasoma bure. Kwa hiyo serikali yetu ya sasa inatupa msaada.
Kwa miaka 59 nyuma iliyopita, hali ya elimu kwa wilaya hii ya Kwimba ilikuwa hali si nzuri. Kwanza shule zilikuwa za mbali, halafu wanafunzi wengi walikuwa hawasomi. Wengi walikuwa wakifanya kazi za kuchunga ng'ombe vijana, na hiyo ilisababishwa na kwa sababu shule zilikuwa mbali mno kiasi kwamba shule moja ni kama kilomita 15 kwa enzi zile.
Kwa upande wa afya, hospitali zilikuwa mbali mbali sana, lakini kwa sasa hivi serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uongozi wa Suluhu Hassan amesogeza hospitali kila wilaya kuna hospitali kubwa na kila tarafa kuna hospitali inayowasaidia Watanzania kuboresha afya zao.
Kwa upande wa hali ya afya, hali ilikuwa mbaya, ndio maana hata vifo vilikuwa vingi, kwa sababu hospitali zilikuwa chache. Kwanza kulikuwa na vituo vya afya tu, hapakuwa na hospitali ya wilaya. Hospitali kubwa kwa wilaya ya Kwimba ilikuwa hospitali ya Mission Sumve. Watu walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali wilaya hii, ukizingatia wilaya ya Kwimba ilikuwa kubwa. Misungwi imezaliwa na Kwimba, Magu imezaliwa na Kwimba. Hospitali moja ya Mission Sumve mbali. Kwa hiyo hali ya afya ilikuwa mbaya mno, watu wengi walikuwa wanapoteza maisha na hasa akina mama wajawazito.
Na hapa Ngudu Kwimba kulikuwa na kisima kimoja tu, kilikuwa mbali kama kilomita 3 kutoka hapa Ngudu mjini, kilikuwa sehemu za Kiliaboya. Maji tulikuwa tunayapata kwa shida, yalikuwa yakitoka kwa wiki mara moja, lakini kwa sasa chini ya serikali ya Samia Suluhu Hassan kila kijiji kina maji.
Mabadiliko yaliyopo kwa upande wa afya, naanza kwa upande wa afya, mabadiliko ni makubwa kwa sababu kuna hospitali nyingi, kuna vituo vya afya vingi. Mtu anatembea kama kilomita 5 ameshapata kituo cha afya. Upatikanaji wa maji, maji yapo. Kuna haya maji yanayotoka Ziwa Victoria, mradi ule ambayo ndio imesaidia sana wilaya ya Kwimba. Utakuta vijiji vingi vimeshapitiwa na mradi huo, wana maji ya bomba masaa 24, hakuna shida. Na baadhi ya vijiji vingine ambavyo havijapitiwa mradi huo, kuna visima, wana visima ambavyo vimechimbwa vinawasaidia kupata maji. Maji kwa wilaya ya Kwimba kwa sasa hivi hali ni nzuri. Ni vijiji vichache sana ambavyo havijafikiwa na maji, lakini asilimia kubwa ya vijiji vya wilaya ya Kwimba vina maji kwa sasa. Huwezi kulinganisha na miaka hiyo ya nyuma.
Vipi kuhusu elimu?
Kuhusu elimu, swala la elimu nalo ni swala ambalo kwa sasa hivi kwa kweli ni swala ambalo ni nzuri, kwa sababu shule nyingi zimejengwa, shule za sekondari ni nyingi, shule za msingi ni nyingi, watoto wanasoma wengi, wanasoma kwa sababu shule ziko karibu, haziko mbali.
Kwa swala la elimu, ukilinganisha na miaka ya nyuma, kwa sasa hivi limeboreshwa mno. Serikali ya Mama Samia ninazidi kuisisitiza kwamba iendelee. Ni serikali ambayo kwa kweli imepiga hatua, imefanya mambo makubwa mno. Kwenye sekta ya afya inafanya mambo makubwa, sekta ya elimu imefanya mambo makubwa, vile vile na kwenye maji imefanya mambo makubwa. Kwa kweli ninaipongeza serikali.
Miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Kwimba tuko salama.